Magoli 4 ni kwa ajili mlipania sasa kufunga mwaka kwa magoli 4.
Walikuwa wanauchezea hadi uwanja, ndio maana sisi tumewakomesha. Ndio maana tulikuwa tuwapige goli nyingi sana. Nasemaje, kuna siku hapa mtu anaweza akapigwa hata 9 hapa. Kwa Yanga hii mtu atakula 6 hapa. Mimi nasema kila siku. Kwa sababu Yanga hii leo hii unamtoa Mukoko, ukimuingiza nani pale katikati au Ucho hatari. Jamaa kaja juu leo hii hatari. Ukimuingiza Saido hatari. Yaani Yanga hii kila mtu anatisha. Sasa Yanga hii utashindana na nani?
Wanayanga anasema kama ligi isingesimama tungeendelea na ligi afu Mapinduzi ingeendelea.
Bwana, kwa sababu Yanga sipocheza katika nchi, yani nchi inasimama. Hii ndo sikukuu ya watu wa leo. Hii ndo sikukuu. Bado kidogo tu hapa tuingie mwaka 2022. Hii ndo mechi ya mwisho kufungia mwaka kutoka 2021 kwenda mwaka 2022. Hii ndo mechi ya mwisho na ndo mechi yenye magoli mengi. Simba kashinda goli 4-1, sisi tumeshinda 4-0. Sisi ndo tunashinda magoli mengi kuliko timu yoyote hapa Dar es Salaam au nchi hii nzima. Hii ndo Yanga. Yanga tuko tunaitaka ndo hii. Kila mtu sasa atakaingia tunamfunga. Mapinduzi tunaenda kuchukua, kombe la ligi tunachukua, Azam tunachukua, kila kikombe sisi tunachukua.
Sawa, ni Coastal Union ndio watu wanaofuata. Tunafahamu Coast mwaka jana walikupa adhabu pale Mkwakwani na mwaka huu pia unakwenda tena Mkwakwani. Una nini la kuambia Coastal Union wagosi wa kaya?
Ninachoambia wagosi wa kaya waanze kuandaa eliki na mdalasini kwa sababu watatoka na uchovu sana. Kwa sababu Yanga hii sasa hivi sio Yanga ya mwaka jana, Yanga mbumbumbo au Yanga mbambamba. Yanga hii imekomaa kila sehemu, kuanzia washabiki mpaka wachezaji mpaka viongozi. Yanga hii imetulia. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa jinsi GSM anavyotufanyia, kwa jinsi GSM anavyotufanyia raha, kesho tunaenda kwanza kumuungisha mkono katika maduka yake ya GSM, mimi na familia yangu. Kesho saa 4 naingia kwa GSM. Na kila kitu ninachokiuziwa sipunguzi bei. Kwa hii Yanga hii, mimi nasema Mwenyezi Mungu ndo anajua GSM mweke wapi. Lakini jinsi anavyotupa raha, sina la kusema.
Mayele ambaye ni shabiki wa mtoto wako, una nini la kumwambia Fiston Mayele?
Ndio. Ninachomwambia mimi Fiston Mayele sasa hivi kwamba apige dua sana, maadui wengi wanazidi kuongezeka. Aswali sana, maadui wengi.
Neno moja, tunafunga mwaka bwana, bado masaa machache tu tuingie 2020 22. Una nini la kusema?
Mimi ninachosema katika mwaka huu, mimi naomba kwamba kama siku zisimame afu Yanga kesho icheze tena. Lakini ndio haiwezekani. Basi mimi nasema tu kila mtu yani azungumze neno la Yanga mpaka mwaka unaisha. Tukitumaliza kumtaja Mtume Muhammad tunachokuja Yanga, basi tumemaliza.
Niseme asante kwa timu yako.
Nashukuru.
Wakati wana Yanga, mashabiki kindakindaki na wanachama wa Yanga, tabasamu linaendelea kutabasamika kwake. Usilione hilo jasho, ni jasho la furaha kwa bao 4 dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mchezo wa aina gani kwako?
Mi kwangu ni mchezo mkubwa na ni mchezo muhimu sana upande wetu sisi, kwa sababu sisi tuko tunahitaji pointi 3 muhimu. Magoli ni kitu cha ziada sana kwa Yanga, kwa sababu sisi kama ni magoli tunaweza kufunga hata 6, ni sisi tu kuamua tukupige ngapi. Hapa kwa Mkapa kuna timu inaweza kujipangia kutuzuia sisi, lakini tunasema kuna siku mpira unakataa tu. Ndio kama kilichotokea kwa Simba. Hivi vipigo vilikuwa vya Dodoma. Hivi vipigo vilikuwa kuna mtu akakikwepa hicho kipigo, bahati yake tu. Lakini tunasema tutakutana naye tena, kwa sababu timu yetu ipo kwenye kocha ameisuka kwa asilimia 60. Ndio maana unaona timu inacheza hivi, lakini kama ikifika 100, tutakuja kuona mengi hapa kwa Mkapa.
Makame, ni kama walikuwa wanahesabu siku, walianza kwa KMC, wakaja kwa Prison, lakini wakaja kwa Dodoma Jiji, bado mnaruka viunzi, mnajititia pale juu. Pressure kwa alama 3, alama 2 dhidi ya mpinzani kuna kufanya kuzidi kufanya vizuri kwa Young Africans.
Tumempita alama 8, sio 2, kwa sababu leo tumeshinda sisi tuna 29. Yeye ana kama 20 ngapi sijui 20 21. Kwa hiyo tumempita alama 8. Mimi sina pressure kabisa, niko juu. Ningekuwa na pressure ningekuwa nashinda goli moja moja, lakini mimi sina pressure, maana gonga nyingi nyingi tu. Sisi tunapiga tu yote anayekuja mbele. Mimi nakwambia nasikitika, kwanza ligi inasimama hii hapa. Hii ligi ilibidi iendelee ili sisi tuendelee kutoa dozi. Na tunasema tunakwenda Mapinduzi, hatuende kuchukua ile kombe. Tunakwenda Mapinduzi kutetea kombe letu ambalo tunalo tayari. Kwa timu zijipange za Mapinduzi, hii ndio Yanga hii. Leo kaingia Sure Boy Abubakar Salum, mtaalamu ule pale Iniesta. Kaingia kakiwasha. Umeona kaingia Mkokoto Nombe pale, kaingia kakiwasha, kaingia Makambo, moto akotea mbali. Kwa hiyo unasema hawa ni wachezaji wetu tunakwenda nao Mapinduzi. Kule wajipange. Si hatuna masiara kumpiga mtu goli moja. Sisi tunakupiga 5 4 6. Wameona leo kilichotokea kwa Dodoma Jiji ya wali mazabibu.
Sawa, mmesema mnaenda kutetea kombe la Mapinduzi, lakini pia Simba wapo katika kombe la Mapinduzi, Azam FC wapo katika kombe la Mapinduzi. Watumie salamu za Happy New Year kaelekea katika kombe la Mapinduzi.